Bana, uhali gani ndugu mwanamichezo na haujambo, karibu tuweze kukujuza habari mbalimbali za kimichezo zilizoweza kujiri siku hii leo kutoka hapa nchini Tanzania, lakini hata nje ya mipaka ya Tanzania. Na habari kubwa hivi sasa ni kuhusiana na klabu ya wananchi, klabu ya Young Africans kuweza kupata ushindi mnono wa mabao 5-0 dhidi ya Singida Fountain Gate siku hii leo, ushindi ambao umewafanya Young Africans kuonekana kurudi katika uimara wao ambao walikuwa nao hapo awali wakati wakiwa na kocha Miguel Gamondi katika enzi hizo wakipiga 5-5, na hapa katikati kuonekana wameweza kurudi nyuma na kuweza kupoteza takriban mechi mbili dhidi ya Azam, lakini vile vile dhidi ya Tabora United na kuonekana kwamba wameweza kushuka, lakini vile vile katika baadhi ya michezo ya kombe la mabingwa barani Afrika kuonekana kupoteza mara kwa mara. Lakini takriban baada ya kuweza kumaliza mchezo wake dhidi ya TP Mazembe, mchezo wa kombe la mabingwa, na kuweza kutoka draw, yani 1-1, toka hapo Young Africans ameonyesha kiwango kikubwa sana katika michezo hii ya ligi ya NBC Premier League. Kila mchezo ambao akicheza anaonekana kushinda, lakini vile vile akishinda kwa mabao mengi, magoli manne manne, lakini vile vile magoli matano ambayo wameweza kuyapata siku ya leo dhidi ya Singida Fountain Gate. Na kikubwa ni kuhusiana na Ali Shabani Kamwe, baada ya mchezo huu kuweza kumalizika, ameweza kufunguka maneno mengi sana, maneno ya kejeli kwa kuweza kuwakejeli wale ambao walikuwa wanasema kwamba Young Africans imeweza kurudi chini, yani imeweza kudidimia na haiwezi ikafunguka tena na hawezi wakapata ushindi wa aina yoyote, lakini vile vile watazidi kushuka chini katika msimamo wa ligi na kuweza kupoteza kabisa nafasi ambao walikuwa washaizoea, namba 1, namba 2, lakini hata namba 3 hawatoweza kugusa. Sasa Ali Kamwe ameweza kufunguka baada ya mchezo huu kuweza kumalizika, lakini vile vile akiweza kusema maneno mengi sana kuhusiana na wale ambao walikuwa wakisema maneno hayo kwamba Young Africans sasa hivi sio lolote, sio chochote, lakini kwamba haiwezi kukaa katika nafasi ya pili hata katika nafasi ya kwanza katika msimamo wa ligi ya NBC Premier League. Na mimi moja kwa moja nitaenda kunukuu kile ambacho ameweza kusema Ali Shabani Kamwe siku hii ya leo baada ya Young Africans kuweza kupata ushindi mnono siku hii ya leo mabao 5-0 dhidi ya Fountain Gate. Lakini kabla sijaendelea, ndugu wa michezo, tukukumbushe tu kwa mara ya kwanza unajiunga nasi, basi chukua muda wako na kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe ile chini ya video hii, lakini vile vile usisahau kulike pamoja na kushare, lakini vile vile usisahau kucomment kuhusiana na taarifa hii ya Young Africans kuweza kuwagonga Singida Fountain Gate mabao ya kutosha 5-0, inaitwa 5G. Na moja kwa moja bila kupoteza muda tukiweza kumnukuu Ali Shabani Kamwe baada ya mchezo huu kuweza kumalizika, ameweza kusema kwamba kwa wale ambao walikuwa wakisema na kuibeza kwamba Young Africans sasa hivi sio lolote, sio chochote, nadhani wanazidi kuona Young Africans inazidi kuota mabawa, lakini vile vile kuzidi kupanda juu zaidi na inazidi kuja na moto mkubwa kweli kweli kuliko hata walivyotegemea, lakini vile vile kuliko walivyofanya na kuionyesha kwamba kuifanya kwamba iweze kudidimia chini, yani iweze kushuka chini, lakini kwamba wameweza kugutukia hilo, waliweza kugutukia baada ya kuweza kufanya ndivyo sivyo makorombwezo katika uwanja wa Azam Football Club na kuwafanya Young Africans kuzidi kudidimia chini, lakini mwisho wa siku waliweza kujua hilo na kuweza kuhama katika uwanja wa KMC, na tayari matunda yanazidi kuonekana na wananchi wanazidi kujipanga, lakini vile vile kikosi kinazidi kukaa imara zaidi, na kila baadhi ya mchezo inaonekana kwamba tunakuwa tuko kasi zaidi, lakini vile vile tunakuwa tunaumiliki mpira zaidi kuliko wapinzani wetu, lakini vile vile tunashinda kwa alama 3, lakini vile vile tunashinda kwa magoli mengi sana. Akiweza kusema kwamba anaomba mashabiki wa klabu Young Africans wazidi kuvuta subira, lakini vile vile wazidi kuwaombea Young Africans wazidi kupata ushindi katika baadhi ya michezo. Lakini sasa hivi wakisema kwamba mchezo ambao wanaofocus sasa hivi ni mchezo dhidi ya TP Mazembe ambao utakuwa ni mchezo wa kombe la mabingwa barani Afrika, ambapo wanahitaji waweze kupata alama 3 ili kuweza kujihakikishia nafasi ya kuweza kwenda katika hatua inayoweza kufuata, lakini vile kuweza kujihakikishia katika michezo mingine inayofuata ili kuweza kuimalizia na kwenda katika hatua ya robo finali ya kombe la mabingwa barani Afrika. Ali Shabani Kamwe ameweza kufunga maneno hayo siku ya leo, lakini vile vile sio hayo tu, ameweza kusema mengi sana pamoja na kocha Sead Ramovic, na yeye akiweza kusema mengi sana, lakini vile vile akiweza kusema huo ndo mwanzo tu kwa wale ambao walikuwa wanasema kwamba hana chochote, hana lolote, basi wategemee mambo mazuri, lakini vile vile wategemee vitu vizuri ambavyo vitakuja hapo mbeleni. Na huo ni mwanzo tu, na sio Fountain Gate tu, timu yoyote ambayo itajipendekeza kuanzia sasa hivi basi lazima ichezee mfumo wa 4G au 5G, akiweza kusema hivyo, lakini vile vile akiweza kuhakikishia mashabiki pamoja na kikosi chote na kikosi cha Young Africans kiujumla. Na mimi ndugu wa michezo sina la ziada, kumrazi kwa pale nilipoenda tofauti, lakini vile vile tukukumbushe tu kama mara kwanza unajiunga nasi, basi usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Asante sana. Dondosha komenti yako hapo chini kuhusiana na taarifa hii, lakini vile vile unatoa neno gani baada ya Young Africans kuweza kupata ushindi wa 5G. Tushazoea kwamba hapa katikati ilikuwa ni 2 2 4, lakini hatima yake wanazidi kupanda na mwisho wa siku ipo siku atapigwa mtu 7 hapa. Kwa sababu hicho ni kitu cha kawaida kwa klabu ya Young Africans. Kama katika Ya kombe la mabingwa tumeshazoea Young Africans anakanyaga watu sita, kwa hiyo ni kitu cha kawaida sana, japokuwa hapa katikati alikuwa ana yumba yumba sana, lakini hatima yake kwamba tunaona anazidi kukua siku baada ya siku na kurudi katika hali yake ambayo tulikuwa tayari tushaizoea na mashabiki walikuwa washaizoea klabu hiyo ya Young Africans. Asante sana, sina la ziada, nikutakie siku njema.